Kuna bwana mmoja walisafiri baharini, ile chombo chao, ile jahazi lao likazama, na huyu bwana alikuwa na kiumbile, ana ulemavu fulani, lakini watu wengi walokuwa wazima na afya zao vijana wakafa maji. Yeye Allah akamnusuru, akapatikana kwenye upwe wa bahari huko salama. Sasa siku moja wamefika mahali kuna sherehe, abdu nikah, wamekaa, akaja mwenzake. Alipokuja yule mwenzake akampa mkono, inuka, mimi mkubwa wako bwana. Akamwambia, wewe usichezee hapa, hakuna mambo kubwa, mimi ni mtu mwingine, mimi nimezama baharini hivi unavyoniona, wale vijana wote wakafa, mimi na vilema vangu ndio niliokoka, mimi si mtu mdogo. Lakini ule bwana, tunavyosema kila mmoja ana muono wake, akamwambia subhanallah, anta min shirari nnas, we katika wale ndiye mtu muovu zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufa maji ni shahidi. Sasa wewe kwa kuwa ni muovu hustahiki kupata shahada, ukaregeshwa huku huku matesoni, wenzako enda janna wale. Kifo hakina alama ya kwamba ukinusurika kifo wewe ndio useme mimi niko sawa. Hapana, najati kwetu hakuna kuokoka duniani. Wewe madamu uko duniani ni kufanya ya bidii ya kuokoa kesho akhira. Dunia haina kufaulu ila utakapofanya mambo yatakayokufaulisha akhira.